Serikali imeshangazwa na ofisi za mabaraza ya ardhi na nyumba kuwa katika madampo ya uchafu, jambo ambalo linasababisha utendaji kazi wake kuwa mgumu kutokana na watu kushindwa kupata huduma. Hali hiyo imejitokeza wakati wa ziara ya kushtukiza ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Alphayo Kidata, wakati alipotembelea mabaraza hayo katika halmashauri za manispaa ya Kinondoni na Ilala jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na McDonald Mole.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Aliphayo Kidata, amefanya ziara ya kushitukiza katika mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya za Kinondoni na Ilala jijini Dar es Salaam na kufanya maboresho. Kidata ameshangazwa na hali aliyoikuta katika ofisi za baraza la wilaya ya Kinondoni zikiwa katika hali ya dampo, jambo ambalo amesema katika hali ya kawaida hakuna binadamu anayeweza kustahimili kuishi katika mazingira hayo na badala yake iondolewe mara moja.
Ofisi ya serikali haiwezi kuwa katika mazingira haya, haikubaliki. And I'm sorry kwamba na mimi ni sehemu ya hapana. Hili dafu leo hii tukitoka hapa tutaongea na mkurugenzi na Tesha umpigie aje aone kama akikubali mahali gani patatobolewa mlango, tujitenge bango hilo by siku 3 liwepo. Utaingiaje mahali hujui? Sio kila mtu anajua ile, anaanza kuuliza watu baraza la Kinondoni. Yaani vitu vingine I say wala usingeniambia,
Taarifa fupi ya Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya ya Kinondoni iliyosomwa na mwenyekiti wa baraza hilo Yose Mlyambina inasema kumekuwepo na tatizo la kuhofia usalama wa majalada kutokana na milango kuwa na vitasa vibovu, ofisi kutokuwa na nishati ya umeme na matatizo mbalimbali yanayoikumba ofisi hiyo.
Lakini pia tunazo changamoto mbalimbali, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Wakati unaingia hapa uligusia swala la mazingira, na hiyo ndio changamoto yetu ya kwanza. Mazingira ya baraza yako kwenye eneo hatarishi. Tumezungukwa na kituo cha taka cha manispaa, hali inayosababisha kuwepo na harufu mbaya wakati mashauri yakiendelea.
Aidha, Kidata ameahidi kumaliza tatizo la vitasa vibovu kwa kutumia mshahara wake binafsi, huku ikimlazimu kulipia gharama za umeme, kompyuta mbili pamoja na kuipatia gari moja ofisi hiyo sambamba na kuongeza watumishi.
kwa sababu na juzi tulikuwa na kikao, sijalizungumza, lakini na uhakika wiki ijayo mtapata pesa yenu yote. Wiki ijayo, kesho zenu zote, wiki ijayo.
Kutokana na ziara aliyoifanya katibu mkuu huyo imewashangaza watendaji wengi wa ofisi hiyo. Kidata ameahidi kusimamia kidete suala la malimbikizo ya madeni ya posho za wazee wa mabaraza hayo hadi ifikapo tarehe 11 mwezi huu madai hayo yawe yamelipwa. McDonald Mole Limase, Star TV, Dar es Salaam.